Mfahamu Francisco Nguema alikuwa rais wa kwanza wa Guinea Equatorial Afrika aliyeiongoza nchi hiyo toka mwaka 1968 mpaka mwaka 1979 na alitolewa madarakani kwa kuuawa. Na rais huyu ni rais ambaye alizaliwa mwaka 1924 tarehe 1 mwezi wa kwanza. Ni rais ambaye mwenye mambo mengi aliyeongoza nchi hii kutoka Afrika kwa mabavu, lakini ukiachana na mabavu, ni rais ambaye aliamini sana imani za kishirikina na aliongoza nchi kwa uchawi kweli kweli. Ungana nami nikwambie baadhi ya mambo ambayo rais huyu aliyafanya kipindi chote alipokuwa madarakani, na nina hakika yatakushangaza kweli kweli. Ilikuwa mwaka 1974 alilihutubia taifa na akasema kwamba yeye ni mchawi na yeye ndiye Mungu wa nchi. Hii ni hotuba ambayo iliwashangaza watu wengi sana, kwa rais kukiri kwamba yeye ni mchawi na yeye ndiye Mungu wa nchi hiyo. Jambo lingine alilowahi kulifanya Francisco kipindi cha utawala wake, aliamuru picha zake ziwekwe makanisani pamoja na misikitini ili aweze kuabudiwa kwa sababu yeye ndiye Mungu wa nchi hiyo. Alikuwa halindwi na askari wala bodyguard yoyote yule, bali yeye alikuwa analindwa na wazee wa kimila, na ikulu iligeuzwa kama ndio sehemu ya kufanyia mambo yake ya kishirikina, kwa sababu rais huyu yeye aliweka wazi ni mchawi na anaiongoza nchi hii kwa kutumia ushirikina. Wananchi wa nchi hii waliogopa sana kipindi hicho, na waliogopa kupaza sauti kwa kusema lolote, kwa sababu waliamini kwamba endapo wakisema chochote basi kiongozi huyu atafahamu kutokana na ushirikina wake alionao. Na mtu yeyote aliyejitoa muhanga kusema chochote hadharani basi aliambuliwa tu kuuawa. Hivyo taifa zima, wananchi wote walikuwa wanabaki kimya, licha ya kuona nchi inaongozwa na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakileta shida kweli kweli. Kiongozi huyu alikuwa haelewani kabisa na wasomi, na alikuwa anaamini wasomi ni watu ambao wanaweza wakaja kumsumbua kipindi ambacho atakuwa madarakani. Na jambo lingine aliloliamini kuhusu wasomi, aliamini kwamba mtu yoyote atakayevaa miwani huyo ni msomi. Hivyo rais huyu Francisco aliamuru kwamba watu wote wanaovaa miwani wauawe, kwa sababu yeye aliamini wote wanaovaa miwani ni wasomi. Na mtu ambaye alipewa kitengo cha utekelezaji wa mauaji kipindi chote cha madaraka yake alikuwa ni mpwa wake ambaye alikuwa anaitwa Teodoro Obiang Nguema. Na huyu ndiye ndugu yake aliyeaminiwa sana kipindi hicho, na alikuwa akitekeleza mauaji yote ambayo amepewa oda na rais. Unaweza ukajiuliza, akili hii ya rais huyu kufanya mambo ya ajabu namna hii inatoka wapi? Basi nikujuze jambo moja. Rais huyu alipokuwa na miaka 10 alianza kuvuta bangi, na sababu ya kuanza kuvuta bangi alishuhudia baba yake akiuawa na wakoloni kipindi hicho ambao walikuwa ni Wahispania. Jambo lingine alilolipiga marufuku nchini mwake, hakutaka kabisa shule za private nchini humo, kwa sababu kwake wasomi ilikuwa ni paka na panya. Lakini hakuna marefu yasiyo na ncha. Kama ukiua kwa upanga, basi nawe utauawa kwa upanga. Ilikuwa mwaka 1979 alipinduliwa madarakani kwa kuuawa na mpwa wake, kijana aliyemwamini, na huyo ndiye aliyepewa kitengo cha utekelezaji wa mauaji pindi tu atakapopewa oda. Lakini Teodoro aliamua kumuua rais wake kwa sababu naye alihofia maisha yake. Aliamini ipo siku moja rais huyu anaweza akamgeuka na akamuua. Hivyo Teodoro aliamua kumuwahi rais huyu ikiwa hawa ni ndugu. Na hadi hivi sasa huyu ndiye rais anayeiongoza nchi hiyo, ana miaka 79. Na kutoka madarakani kwake anasema kwamba mtoto wake ambaye kwa sasa ni makamu wa rais ndiye atakayerithi kiti hicho cha urais. Nchi hii ya Equatorial Guinea ni nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita 28,050 na ina watu 1,402,000. Kiukweli nchi hii ni nchi ndogo kweli kweli, na ni nchi ambayo inaongozwa na familia toka ilipopata uhuru.
Kwa hiyo haya ni mambo ya ajabu nilikwambia yanayomhusisha rais huyu aliyekomboa nchi kutoka kwa wakoloni mwaka 1968, lakini utawala wake haukuwa wa kawaida. Utawala wake ulikuwa ni wa ajabu kweli kweli, na watu wengi waliamini kwamba yawezekana rais huyu ni chizi kutokana na baadhi ya mambo yake ambayo alikuwa akiyafanya kipindi chote alichokuwa madarakani. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.